Is Agenda TV, sauti ya mwananchi.
Kura za Mombasa.
Wewe unaenda kidhuluma kwa nini na Muislamu?
Mombasa ni kuchafu, tunataka asije kucheza na kura za Msambweni.
Je, wewe Muislamu usifanye hivyo, usifanye dhuluma, usifanye dhuluma je wewe.
Yeye asema atatuonyesha, basi sisi na yeye tutapambana na Joho. Ikiwa yeye ana pesa, sisi tuko na Mungu. Hawezi kutunyanyasa, hawezi kutunyanyasa Joho. Joho kama nani yeye? Yeye kama nani Joho? Hawezi kutunyanyasa sisi wakaaji wa Msambweni damu.
Kwa Joho na hukumu Mwenyezi Mungu atakuwekea.
Hawezi kutunyanyasa sisi, ikiwa ni gasi wametoka vizazi vyetu tumetoka gasi.
Fanya haki, fanya haki Joho, fanya haki.
Kwa nini atunyanyase? Hawezi kutunyanyasa Joho. Ni sisi ni yeye Joho. Yeye asema kama noma noma, wacha na sisi tumeamua. Tumeamua na Joho sisi.
Marehemu Selemani Joho alikukosea nini?
Hana hisani Joho.
Na ashakufa, kwa nini umsamehi?
Joho hana hisani.
Ha?
Joho kama ni kushukuru, ingeishukuru familia ya Dori.
Ndio. Mbona fanya hivyo, poteza hisani.
Alomleta ndani ya gasi ni Dori. Leo Joho hana watu wachukivu, hana wachukivu wake.
Nasema si Selemani Kisauni je usingepata.
Joho anachukia familia ya Dori.
Selemani ndo alifaiti wewe ndo ukapata kura za Kisauni. Kumbuka.
Tunataka kuchagua kiongozi bora.
Kumbuka.
Msambweni hatuna kiongozi, tunataka mwongozaji bora, na ni sisi wananchi wa Msambweni tumchague na
Na la mwisho.
Leo tumeona hapa ni kwamba chama cha ODM na wakishirikiana na viongozi wengine katika serikalini wanataka kuleta vurugu kama yale tuliona kule Kibra, kwamba kutisha viongozi ambao wako hapa na kutisha wapiga kura. Lakini sisi tumesema tutasimama kidete, tunawaomba watu wa Msambweni walinde amani, na zaidi ya hayo yote inatusumbua sana kwamba askari wanaopigwa transfer usiku kabla ya uchaguzi, hawa askari hatuwajui. Tumesikia tu usiku kwamba wamepigwa transfer, lakini tunataka kusema askari huwa hapigi kura. Wenye kupiga kura ni watu wa Msambweni, wenye kulinda kura ni watu wa Msambweni, wenye kutangaza mshindi ni IEBC. Hivyo tu ndio msimamo wetu, na tunasema kwamba watu wajitokeze, waendelee kujitokezea kupiga kura na tulinde amani. Kila mtu tufanye, asiyekubali kushindwa sio mshindani. Sisi mahali tuko tunajua Faisal ndio mshindani na sisi tuko hapo pamoja. Asante sana.
Kidogo katika vituo mbalimbali. Kuna ma MCA kutoka Kilifi na kutoka Mombasa ambao kazi yao ni kuzunguka na gari na kupatiana pesa. Intimidations hizo kidogo kidogo pia tunakuwa tukiziona. Vile vile tungelipenda kujua ni kwa nini OCPD na DCI wa hapa Msambweni waliweza jana usiku kuambiwa waondoke waende makwao siku tatu, waende Mombasa, waripoti Mombasa. Ni kwa nini wanafanya mabadiliko ya asasi za usalama kipindi cha lala salama? Kwa hivyo tunataka kuwaambia hivi ya kwamba sisi muhimu zaidi ya hii kura ni amani na utulivu kwa wanamsambweni. Tunataka kura ya amani, kura ambayo wanamsambweni watapewa haki yao ya kupiga na wachague kiongozi ambaye wanataka. Wale ambao wamechukua vijana kutoka sehemu za nje na kuleta kutaka kuzua vurugu hapa, waambiwe hii si kama ya zamani, hatutakubali vurugu iletwe hapa Msambweni. Ya pili na ya mwisho ni kuhusiana na masuala ya IEBC. Kuna maafisa wawili wa IEBC, Francisca na Jacob, ambao wanawasiliana na hawa watu wa ODM. IEBC ni independent, wakae tu kando, wafanye uchaguzi kwa amani, tujue mshindi ni nani bila ya vurugu yote. Hizi intimidations za akina Joho kutembea na wakora kutoka Mombasa kujaribu kusumbua watu wana Msambweni hatutazikubali. Tayari amezua vurugu upande hii wa Jomo Kenyatta, ameleta shida, wanatembea na AK47s, wanatishia watu na mabunduki, hiyo hatutakubali. Kwa hivyo sisi tuko hapa kwa sababu tunataka, we came in peace and we want to live in peace. Na watu wa Msambweni, ujumbe kwenyu, muweke usalama wa kutosha kwenyu, mulinde kura zenyu na msikubali mtu wa nje akuje kushawishi watu wa hapa jinsi ya kuwachagulia kiongozi. Mna macho na mnajua ni nani anayefaa. Pia mulinde kina mama zetu, kwa sababu wale vijana wametolewa Mombasa wanapiga wamama.
Mimi binafsi sijaona, lakini mambo kama hayo, unajua, nimesikia baadhi ya wagombea haraka haraka wamekwenda kwa wanahabari tayari wao lakini hiyo mimi najua ni dalili ya kushindwa kwa wale wa upande wa ODM. Hiyo ni dalili ya kushindwa, na mimi nataka nisisitize sana, huu uchaguzi tunaomba uwe wa amani, kwa sababu sisi huu mji ni wetu sisi.
Na kutakuwa na maisha baada ya leo. Kwa hiyo sitaki tufanye mambo kuanzia kesho tuje tujute kama watu wa Msambweni. Na hakika sisi sote tunahitajiana kama watu wa Msambweni. Na
Kuna madai kwamba maajenti wako walikamatwa jana usiku, pengine unalipi la kusema?
hiyo ni kweli, maajenti wangu takriban 56 walikamatwa, na hiyo tumeona tu wanataka kututisha, wanataka kutuintimidate, lakini na mimi nataka niwaambie hatutaogopa kwa sababu hii ni haki yetu. Hatutaogopa kwa sababu hii ni haki yetu na hatutatishwa. Lazima watu wa Msambweni waachwe huru bila kushurutishwa, wafanye uamuzi wa kumchagua kiongozi wanayemtaka.